Na mtazamaji, tukiachana na hayo, hali duni ya usafi wa macho, vifaa haba vya matibabu ya macho na uhaba wa wahudumu wa afya ya macho vinachangia katika idadi ya juu ya wagonjwa wa macho katika kaunti ya Kajiado. Wataalam wanasema kuwa asilimia 80 ya visa 7,500 vya upofu katika kaunti ya Kajiado vingezuiwa iwapo walioathirika wangetafuta matibabu ya mapema.
Wakiongea wakati wa maadhimisho ya siku ya kuona duniani katika kaunti ya Kajiado, watabibu wa macho walitaja ukosefu wa uhamasisho wa ugonjwa wa macho kwa sababu kuu ya idadi ya upofu katika kaunti ya Kajiado. Ugonjwa wa trakoma unasemekana kuchangia viwango vya juu vya upofu ikilinganishwa na magonjwa mengine ya macho. Afisa mkuu wa shirika la kushughulikia matatizo ya macho nchini Alice Mwangi alisema kwamba shirika hilo linazingatia uchunguzi wa macho nyumbani katika maeneo ya mashinani.
They need to increase resources to focus on eye health. The second category is the community. We want to tell our community members and remind them to love their eyes. And this year, we have asked everybody to pledge to have an eye checkup, because it's only when you have your eyes checked, then conditions are identified early and we prevent blindness.
Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku alisema ushirikiano na wadau wengine unalenga kufanikisha huduma bora za matibabu ya macho.